Baby, oh yeah.
Teddy B.
Tan tarararan tan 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 tan. Oh baby, tan tarararan tan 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 tan. Ninakuchagua wewe, wewe uwe wangu, mke wangu, mama ya watoto wangu.
Achi Amsi.
That's my name. Ni vitu gani?
Hebu niambie hivi, ya majuzi juzi tulikuona umeshakata nywele. Kwa miezi miwili tu tayari nywele zako zimeshakuwa ndefu namna hiyo.
Nilitumikisha maji ya mchele.
Okay. Kwa hiyo una ushauri gani kwanza wa haraka haraka kwa watu wote ambao wanataka kuwa na nywele ndefu? Mmoja wapo ni mimi ambaye nimeshaacha hizi nywele miaka sasa hivi, lakini bado naendelea kutafikiri mavi ya mbuzi.
Ya kwamba kila siku usisahau kutumikisha maji ya mchele. Yaani unalalisha mchele maji kisha asubuhi unanawa. Plus usisahau kununua wigi Amazon maana itakusaidia.
Bana, umependeza sana.
Asante.
Ngoja tu niulize vizuri kwamba bana, okay, nani ambaye anakuwa anakupendezesha?
Hiyo tena ni swali si mimi mwenyewe bana. Angalia ningeki na madola mikono, si hata swali ya kuuliza.
Bana, umevalia vizuri sana, nimekuona kuanzia juu mpaka chini, yani kiatu kisafi sana, nguo moja ambayo hata nikienda kwa Walmart sitoipata, kwa maana mimi nanunuliaga vitu Walmart.
Ami ni sherehe ya mdogo wangu, so nahitaji niwe nionekane niko smart.
Uonekane upo mtu mbele ya wale watu ambao wapo smart zaidi.
Na kwa kwanza mtu mbele ya watu, lakini inabidi nionekane more extra. You know? Yeah.
Bana, mapari kama hizi zimekuwa zikitukutanisha sote kwa ajili ya vitu kama hivi, na hapa ndio tunakuwa tunaonesha upendo wetu. Watu kidogo wanakuwa wanakutana kwa pamoja, lakini unalipi kwa wao ambao pia wamekuwa wanataka kuvuruga huu utaratibu kwamba mwisho siku ianze kuonekana kwamba ni vitu ambavyo havifai?
Kwa wale ambao wanaona eti vitu havifai, mama kama havifai kwako ikala kunyumba, kwangu mimi inafaa. Ona mtu akishaona kitu hafai, akae kwake na vitu vyake. Sisi inatufaa, tunakuja kusherehekea na ndugu zetu kama gisi na sisi kesho tutahitaji ndugu zetu washerehekee na sisi. So ule ambaye haifai aikae kwake, alazimiki kufika. So lazima. It's not a must.
I say tunakutegemea, tunakujuaga kweli kwamba bana wewe una majibu makali makali, na ikibidi hata kumkomesha mtu huaga uogopi kuniambia hata mimi nikome.
Kabisa, hata na wewe kuanzia leo tena unikome.
Okay, kwa hiyo huku tukiendelea kuwa na utaratibu wa kuendelea kukomeshana, Red Pro Record nao pia imekuwa na utaratibu pia wa kuendelea kuwaposti vijana ambao wamekuwa wakifungwa kwa kesi za ubakaji, madawa ya kulevya na pombe kwenye Facebook. Hii hapa imekuwa na mtazamo tofauti sana mbele ya jamii. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na swala hili?
No comment.
Tunategemea kwamba siku na wewe pia ukifungwa au ukifungwa tutakupost.
Ndaki ya kutumbua makofi. Ole wako, nakupiga na niko ndani ya jela.
Sasa hizi watu wamekuwa wakitamani kwamba hata na mimi pia nifungwe hivi kwamba na mwisho siku nao pia waniposti. Unawashauria vipi? Unawapongeza vipi hao watu wa namna hiyo?
Tena kwanza nawapa hongera maana ukifungwa hata BBC itakuwa ya kwanza kuposti. Yaani hata kanyangelele kenyaka kujuu hiyo siku utajiona Facebook.
I say, kwa hiyo mie si kwamba nitafungwa ndio dunia nzima itajua.
Wewe nakupa tu pole yako. Pole yako aise, maana itabu.
Bana, hebu niambie wasichana wenzio ambao wanakuona sasa unapendeza, unawashauria vipi? Unaweza kuwaambia nini pia wasichana wenzako ambao ndio hivyo wamekutana kwenye pari kama hii, na utakuwa na neno gani ambalo unaweza kumwambia pia mwenye amefanya pari?
Cha kwanza nitamwambia kwanza hongera sana ya kwamba amefikia hii hatua. Unajua sisi wote tunaelekea huko. Hata kama watu wanaulizaka when, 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 lakini na mimi pia nitaendelea kuwajibia soon soon soon. So tunaelekea huko. Na kwa wale ambao wanapendeza, unajua tatizo ya mabinti siku hizi wanaweza fanya mabishano, unaona? Ona mtu anapendeza na mimi nataka nipendeze zaidi yake kwenye pari nyingine. So wasikalie hivyo, unapendeza pendeza kufuatana na uwezo wako. Tena kuishia kubishana, unavaa kitu kuzidi mwingine kisha unajikuta kwamba uko na madeni kibao kule kwa sababu unataka uzidie mwingine. So vaa kufuatana na uwezo wako, pia pendeza tu. Unajua kuna mtu anaweza kanunua nguo ambayo iko so expensive like 500, unaenda kujikuta mwili wake haipendezi na ile nguo, kwa sababu kuna nguo zingine kwa kuingia zinaambatana na mwili. Kama mimi hivi, mimi kila nguo navaa inanipendeza, afu nguo zangu hazikuwa expensive. Imagine kitambaa nimekinunua $30, lakini tayari na look good.
I know I look good. Sitaji hata kuambiwa. So usiende kununua kitu cha $100 unataka kupendeza kisha unajikuta mwili wako mwenyewe shape number 7 inakosa kuenea. So
Shape namba ngapi?
Stick sweet. Lollipop. Unajua shape lollipop kama hii, unaona gisi iko? Yaani huku nene kisha huku ikakuja kushuka, so huwezi lingana na mimi.
Oh, okay.
Tuko different.
Tunashukuru sana mama kwa muda wako, maanake hatutaki kukuchosha sana. Tuna imani kwamba leo hii tumekuja kwa ajili ya party, so tuendelee kupari party zaidi.
Kabisa, yani nikienda mule ni ngoma tu kwenda mbele.
Asante sana.
Okay, thank you.